Kanyaga hapa kwa ajili ya dawa virus mahali hapa, lakini pia na hao nguruwe
Ah, kweli uwekezaji wangu nimefanikisha. Angalia simba huyu. Jamani, angalieni ng'ombe huyu.
jamani.
Wewe nimekuja mwenyewe. Wewe sheep quiet. I don't not know, you know. Join huko waandishi wa habari. Tulia na kazi. Sabuni zile za kuogea. Angalia nguruwe wanavyosabuni machoni wewe. Umuone? Hebu acha bwana, mtia sabuni machoni, muogeshe huko kwenye huko mgongoni, mshike matako. Wilaya ya Bahi. Jamani, msisite kuja kuwekeza, njoeni.
Ndio,
Mimi mpaka hii influencer nimekuja huku, nimepanda ndege, usifanye mchezo.
si mchezo.
Ili banda kwanza urefu wake hapa na Buguruni. Angalieni ili banda. Mimi mwenyewe mwekezaji simalizi kutembea. Wewe ni balaa jamani, uneni balaa, hebu nyanyua. Wewe Johnson nyanyuka. To say no, wazungu wanakuambia national huyu hapa. Kwa hiyo mje kwa wingi kuwekeza jamani. Tangu nizaliwe sijawahi kuona nguruwe namna hii. Huyu mara mbili ya simba, mara mbili ya ng'ombe. Angalia mtu huyo. Angalia tatizo hilo. Jina lake la kizungu. Hey Christian, lala. Wewe sit down. Sit down. Hey, na huyu kila sasa kwa wale dada zetu mnaohangaikaga huyu. Yaani balaa huku nyuma ni tela. Mambo ya kiteknolojia hayo. Wewe kaa na shughuli yako wewe mmoja ng'ang'ania. Wale kule ni wa Ulaya, kwa hiyo tuna wawekezaji wa aina mbili, hawa wa nyumbani. Sawa jamani, kwa hiyo mje kwa wingi. Huyu anakula hata mtofu denke peke yake. Lakini kule tulikotoka balaa. Watu mlikuwa mnasema oh, Doto ule uwekezaji. Mama mama. Ndio huyu. Hii. Bwana huyu binadamu mwenyewe anamtamani. Mama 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 mama. Jamani angalieni uwekezaji wangu. Huyu anavunja banda huyu.
Huyu hapa na kilo 310.
Ana kilo 310.
310.
Kwambia bana gari gani hapa? Tangu nije hapa mwaka jana mwezi wa kwanza ndio tulianza kuwekeza hapa. Ndio nimeingia leo asubuhi na ndege kuja kuingilia uwekezaji wangu. Bahati nzuri sina la kusema jamani. Kwanza nilikuwa siamini nitachokikuta. Nimekuta uwekezaji wangu umekuwa ni mzuri, ni uko bora zaidi ya juu. Yaani mara mbili yake kuto kufikiria. Nimekuta nguruwe ni wakubwa wakubwa wakubwa. Nguruwe mmoja anakula kwa siku 300,000. Sasa uwekezaji ni wa mchezo. Takriban usifanye mchezo, mpaka sasa hivi tuna nguruwe karibuni 1000. Angalia ile banda urefu wake kama treni. Huu wote uwekezaji. Sijui unanielewa? Na mpaka sasa hivi nguruwe unaona tunauza sisi hapa, tunawekeza tofauti na nguruwe wote Afrika nzima. Hao wametoka Ulaya huko, Namibia wapi huko, Uingereza huko, kwa sababu ni nguruwe wakubwa peke yake. Yaani tofauti na nguruwe wote duniani. Na nguruwe hawa sasa basi madini yao, na ndio maana kina dada wengi wamekuja kuwekeza hapa kwenye kijiji chetu cha nguruwe. Ukila nguruwe sasa nikupe siri yake, unakuwa hivi. Kwa kina dada, sio wewe maana mimi jicho baya. Sawa mdogo wangu. Kwa kina dada hawa nguruwe wetu tunaowekeza hapa kijiji cha nguruwe mkoa wa Dodoma huko. Wilaya gani? Wilaya Bahi. Yaani ukila nguruwe mmoja kwa ile kina dada katika uwekezaji wetu unakuwa hivi. Na kama uamini waulize dada zako walokuja kuwekeza kina dada wenzio, ni hatari jamani, ni hatari. Kwa naomba mfike kwa wingi kina dada. Sasa hivi msihangaike tena, sio kwenda Maulaya kwenda wapi. Joini mwekeze hapa kwenye kijiji cha Bahi, kwenye nguruwe wetu hapa. Utaona mafanikio yake ndani ya miezi 6 tu, mabadiliko ni makubwa zaidi ya juu, hautaamini.